Baada ya kukamilika kwa dabi ya Kariakoo kwa klabu ya Simba, kituo kinachofuata ni katika dimba la Ilulu mkoani Lindi. Klabu ya soka ya Simba imetua rasmi mkoani Mtwara tayari kwa kuwakabili Namungo FC katika pambano la ligi kuu NBC kwenye mchezo unaotarajiwa kuchezwa Mei 3, 2022 katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Simba inaingia katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu wa ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wa awali ambapo ulichezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Bao ambalo lilifungwa na mshambuliaji Meddie Kagere dakika za majeruhi kabisa ndio liliweka tofauti kati ya Simba na Yanga katika mchezo wa kwanza ambao uliochezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini sambamba na hilo, mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison naye pia ameungana na kikosi hicho kwa ajili ya kwenda kuwavaa Namungo FC, na hii ikiwa ni mara baada ya yeye kuachiwa na polisi mara baada ya kukamatwa, kusemekana ya kwamba kuna sintofahamu iliyotokea mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga. Sasa kuliongelea hilo, tumefanya jitihada za kumtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally na kumuuliza namna ambavyo wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata pointi nyingine tatu ili kupunguza gepu lililopo kati ya wao pamoja na vinara wa ligi kuu ya NBC Premier League klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na haya ndio yalikuwa maneno ya Ahmed Ally.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya jana na kupata matokeo ambayo kwetu sisi kama Simba si matokeo rafiki sana, si aina ya matokeo ambayo tuliyahitaji, si aina ya matokeo ambayo tumeyapenda. Tulikuwa na uhitaji mkubwa wa kuvuna alama tatu, lakini mwisho wa siku matokeo ya mpira ni lazima uyapokee kwa mikono yote miwili na ugange yajayo. Baada ya jana kumalizana na Young African, wachezaji wakapata ruhusa kidogo ya kwenda nyumbani, na hii leo wamerejea tena kambini, na muda huu ambao nazungumza na wewe tumemaliza kufanya mazoezi yetu katika uwanja wetu wa Mo Arena, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu, kesho tunaianza safari ya kuelekea Lindi kwa ajili ya kuwafuata Namungo.
Na jana mwalimu baada ya mechi amelalamikia swala zima la ratiba kama imebana sana, na akiona kabisa kwamba pengine itakuwa ni kikwazo kwenu.
Ya, ratiba imebana. Kwa mfano tumemaliza jana, tunatakiwa tupumzike. Mfano ile jana, leo imelazimu timu irejee kambini, na kesho ni safari ya kuelekea Lindi tarehe 3 tukicheza mchezo. Kwa hiyo kiukweli ratiba imebana, lakini hakuna namna, ni lazima tupambane.
Na jana Bernard Morrison aliwekwa ndani, inasemekana kwamba ilizuka tafrani baina yake yeye na mashabiki wa Young Africans. Vipi, ameshatoka?
Ya, ametoka, lakini mwenye uwezo wa kulizungumzia kiundani kabisa ni jeshi la polisi, kwa sababu alikuwa mikononi mwao, alikuwa chini yao, wao ndio wenye uwezo wa kusema nini hasa kilitokea.
Na yeye mwenyewe Morrison anasemaje baada ya kuungana na wenzake mazoezini kwa ajili ya kuitetea Simba?
Ya, maisha yameendelea kama kawaida, amerejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kumvaa Namungo. Yaliyotokea, Waswahili wanasema si mbele na Yanga yajayo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambaye inaonekana kama vile matumaini ya kutetea ubingwa yamefifia kwa kiasi kikubwa licha ya kwamba bado mna michezo kadhaa mkononi?
Ya, kwanza niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba. Jana wamekuja kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa na wakashangilia muda wote. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini wameweza kutimiza wajibu wao, wameweza kutimiza majukumu yao. Sisi kama uongozi tunasema asanteni sana wana Simba. Ya jana yamemalizika rasmi jana, na sasa tunaangaza jicho letu pevu katika michezo yetu 10 ambayo imesalia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 33 katika michezo 10 ambayo imebaki, na baada ya hapo Yusuf Mkuu tutaangalia ni kitu gani tumekusanya msimu huu, kama tumeutwaa ubingwa ama tumeupoteza, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaganga yajayo. Kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa.
Shukrani. Naam, shukrani sana Ahmed Ali.